Tukisalia na hayo ya afya, mamia ya wagonjwa katika kaunti za Makueni na Homabay waliyasahau kwa muda masaibu ya mgomo wa madaktari na wauguzi pale wahisani waliwatembelea na kuendesha kambi za tiba bila ya malipo. Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Madaktari kutoka kaunti za Kisumu na Homabay walishirikiana katika kuwafaa kwenye dhiki mamia ya wagonjwa wakiwemo wazee, kina mama na watoto kutoka kaunti ya Homabay ambao kwa siku 10 hawajaweza kupata huduma za matibabu kufuatia mgomo wa matabibu kwenye hospitali za umma. Lakini kupitia kambi ya tiba bila malipo iliyoendeshwa katika shule ya sekondari ya Got Rateng’, eneo bunge la Kabondo Kasipul, na kufadhiliwa na mbunge wa kaunti ya Homabay Gladys Wanga, wengi walipata sababu ya kutabasamu kufuatia tendo hilo la uhisani.
Today I've come for treatment because the eye is still painful. Yeah, and the cataract is now developing more bigger and bigger.
With the doctor strike, we have seen that our people are in dire, very, really dire need for medical attention. So we have seen really ill patients coming into the medical. So it's a really timely intervention.
Na katika kaunti ya Makueni, mamia ya wakongwe walifaidika kutokana na uhisani wa shirika lisilo la serikali la Compassionate Hearts Kenya kufuatia kambi ya tiba bila malipo iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Kisayani.
Wengi wao pia wanakufa kwa sababu ya njaa, hawaongeleshwi. Kwa hivyo ningeomba pia jamii, ukitendea mzee vile unamtendea, ujue hata wewe utakuwa mzee.
Iwapo hali itaendelea jinsi ilivyo, huenda wahisani wengi wakahitajika ili kuyaokoa maisha ya wagonjwa ambao kila kukicha wanazidi kukodolewa macho na hatari ya kulemewa na maradhi au hata kufariki kutokana na ukosefu wa huduma za matibabu. Shadrack Miti, KTN News.